Mwenyekiti wa UWT wilaya ya Ubungo, Mheshimiwa mbunge mwenzangu Sera Ikupa, Mheshimiwa madiwani wa kata, madiwani wote wa viti maalum, kamati ya utekelezaji ya wilaya ya Ubungo, wenye viti wote wa kata, makatibu wote wa kata, wenye viti wote wa matawi, makatibu wote, bila kuwasahau wajumbe wa halmashauri kuu na viongozi wote mlioko hapa, kina mama wote, asalamu alaykum. Bwana asifiwe. Kwanza napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kuifikia siku ya leo, siku muhimu, siku ya kipekee. Kwa kweli ndugu zangu, mimi nimeemewa siku ya leo. Yaani naona Ubungo imeshasensabika. Sensa oye! Sensa oye! Sensa kwa maendeleo oye! Mimi niko tayari kuhesabiwa. Je, nyinyi? Mimi niko tayari kuhesabiwa. Je, nyinyi? Ndugu zangu, mimi leo Mheshimiwa katibu wangu wa UWT wilaya, mtendaji wangu mkuu, nimeemewa kwa shughuli hii ya leo. Nafikiri haijawahi kutokea. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Mimi niwapongeze viongozi wapya, mmekuja kwa kasi mpya. Twende tukamsaidie mama yetu Mama Samia kupiga kazi. Kama tulivyoanza leo ndivyo tutakapomaliza 2025. CCM oye! Kina mama oye! Mama Samia oye! Ndugu zangu, mheshimiwa hapa mwanangu mkubwa na mwanae na mkubwa na wanae, waheshimiwa madiwani wangu, kwanza mkubwa na wanae, hebu simameni. Niko mkubwa na wanae halmashauri. Jamani, mimi niko halmashauri ya Ubungo na wanangu hawa madiwani wenzangu. Kwa kweli nawashukuru sana, nawapongeza kwa kuliwezesha jambo hili la leo. Ndugu zangu, mheshimiwa hapa ameshaongea, yeye mwanangu ameshaonyesha njia na mimi nitafata. Mimi sasa nitakwenda kwenye zoezi la sensa. Kina mama wenzetu, sisi kama bunge tulipewa semina hii ya sensa kwamba ni mambo gani tutakutana nayo kwenye sensa, na sisi tukaona ni vyema tukayaleta kwenu mjue. Sensa sio inapigiwa kelele tu. Siku hiyo mjue mtakumbana na mambo gani siku ya sensa, mjiandae vipi siku ya sensa, mtayarishe nini siku ya sensa. Hili ndilo kubwa lilotuleta leo sisi hapa. Kwa hivyo nitaanza kwenda moja kwa moja kwenye dodoso la sensa. Hilo ndio itakuwa somo namba 1. Kwenye dodoso la sensa, kwanza wahesabu watu watapita siku 2 au 1 kabla ya zoezi la sensa. Tunaelewana? Watapita kutambua maeneo yao. Atakuja mhesabuji watu au karani wa sensa mmoja, atasema mimi nitahesabu kutoka hapa mpaka pale, na atapita kujitambulisha kwenye nyumba zake, na atapita kuacha namba ya simu, kwa kuwa hawezi kuwafikia watu wote kwa wakati mmoja au nyumba zote kwa wakati mmoja. Atakujulisha kwamba mimi nitafika kwako kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 1, naomba unisubiri kwa muda huo. Lakini matarajio yetu kwamba nyumba zote zitafikiwa kuhesabiwa usiku wa kuamkia tarehe 23, siku ya Jumanne. Tunatarajia watu wote muwe majumbani na karani wa sensa atapita kuja kuwaandikisha. Atakapofika karani wa sensa, kwanza atakuja na swali, jina la mkuu wa kaya. Atakuuliza jina la mkuu wa kaya. Kama kaya hiyo inaendeshwa na baba, namba 1 atakuwa ni baba, yeye ndiyo mkuu wa kaya. Namba 2 atakuwa ni mama, yeye atafuata. Atakuja namba 3 mtoto mkubwa, namba 4, namba 5, kadri ulivyowazaa watoto wako. Lakini mwisho kabisa utatakiwa utaje majina ya ndugu wengine ambao unaishi nao, wote utawaorodhesha. Baada ya hapo utataja mahusiano na mkuu wa kaya. Namba 1 baba ndio mkuu wa kaya. Namba 2 mama atasema mimi ni mke. Namba 3 atasema mimi ni mtoto. Namba 4 atasema mimi ni mtoto. Namba 5 atasema mimi ni mtoto. Namba 6 atasema uhusiano wangu na mkuu wa kaya ni mjukuu. Tunaelewana?
Lakini uhusiano wangu na mkuu wa kaya ni mjomba. Hapo ndio utakuwa umemaliza katika hatua ya kwanza na ya pili. Baada ya kueleza mahusiano yako na mkuu wa kaya, yatakuja maswali mengine yatakayofuata. Yatakuja maswali mengine yatakayofuata, yatataka kujua jinsia yako au jinsi, umri, hali ya ulemavu. Wale wote ulioorodhesha kwenye lile dodoso kwamba kuanzia mkuu wa kaya anafuata mama, anafuata na watoto wengine, utaeleza je, wana umri gani? Je, wana hali gani? Kuna hali ya ulemavu, basi utataja kama ana hali ya ulemavu, ulemavu wa aina gani? Wao wanayo aina zote za ulemavu pale. Mimi niwaombe na niwasisitize, msiwafiche watu wenye ulemavu. Lakini pia atataka kujua umri na hali ya ndoa na uraia. Ninaposema uraia, kwamba ni lazima uwe umekiandaa kitambulisho chako cha uraia au namba yako ya kitambulisho cha uraia pamoja na namba ya simu. Kama huna kitambulisho cha uraia, mwambie sina. Tunaelewana? Kama huna kitambulisho cha uraia, usishindwe kuhesabiwa kwa kuwa huna kitambulisho cha uraia. Serikali pia inataka kujua mpaka sasa hivi ni wangapi wana vitambulisho hivyo vya uraia na wangapi hawana. Tunaelewana ndugu zangu? Tunakwenda kwenye hatua ya nne. Taarifa nyingine ni juu ya vifo na vifo vinavyotokana na uzazi. Watataka kujua kwenye hiyo kaya, je, kuna kifo chochote kilichotokana na uzazi? Kama kipo, sema ndio, na utaeleza kama kuna vidodoso vingine, na kama hakuna, basi sema hakuna kitu hicho. Tunakwenda hatua ya tano. Utapata maswali kuhusu shughuli za kiuchumi zikiwemo shughuli za kilimo, mazao unayolima, ufugaji au mifugo na ufugaji wa samaki. Itaulizwa kwa wale walio na umri wa zaidi ya miaka 5. Yaani watakuuliza shughuli zako za kiuchumi. Kama ni mkulima, kama ni mfanyabiashara, kama ni mjasiriamali, basi utaeleza una ujasiriamali gani na mambo mengine. Lakini kutakuwa hatua ya sita, kutakuwa na maswali yanayohusu nyumba na umiliki wa vifaa yataulizwa. Utaulizwa, je, unamiliki nyumba? Kama unamiliki nyumba utasema. Lakini pia, je, unamiliki kifaa chochote cha moto? Kama unamiliki pikipiki, bajaji, gari, vyote hivyo vitatakiwa kujulikana na mtu wa kuhesabu watu au karani wa sensa. Hatua ya sita, maswali yanayohusu umiliki wa mali na vifaa nayo yataulizwa. Hatua ya saba, maswali yanayohusu uzazi kwa wanawake wenye umri wa miaka 10 mpaka 49. Umri wa miaka 10 mpaka 49 utaulizwa maswali mbalimbali yanayohusu uzazi. Lengo la serikali ni jema. Sasa hivi serikali yetu inataka kujua, je, vifo vya kina mama baada ya kujengwa mazahanati mengi, vituo vya afya, hospitali tele tele. Mheshimiwa Ikupa hapa amesema haya maswali yote unayoulizwa yana malengo. Siku hiyo utakumbana na maswali makuu haya niliyokuambia, lakini utakutana na maswali madogo madogo, aina ya nyumba yako, umesakafia kwa nini, tiles nini. Yani utakutana na maswali vidogo vidogo vinapata 100. Kwa hiyo ukae tayari kujiandaa. Semina hii ya leo nimpongeze sana mtendaji wangu. Sisi tunaweka tayari kujiandaa, sio wanawake tu, wote wana Ubungo wote wanaonisikiliza siku ya leo wajiandae. Serikali yetu imefanya kazi sana katika kuboresha miundombinu ya elimu. Hakuna familia ambayo haina msomi. Ukianzia baba, mama, watoto wote ni wasomi. Ni vyema kumsaidia karani wa sensa ukajiandaa kwa maswali hayo, na yapo humu kwenye hiki karatasi. Haya, yapo hapa. Taarifa zinazoulizwa zitahusu hapa. Mmepewa hivi vikaratasi hili uanze kujiandaa.
Atakapokuja karani wa sensa utatumia muda mfupi sana kama utakuwa umejiandaa, lakini ukiwa hujajiandaa utajitafuta tafuta sana kwa kweli. Lakini pia namba yako ya simu na namba yako ya NIDA iweke tayari. Lakini pia sensa hii itawahusu wale wote walioamka usiku wa kuamkia tarehe 23 kwenye kaya yako, kwenye nyumba yako. Aliyelala hata kama ni mtoto wako, akulala kwako atahesabiwa alikolala. Tunaelewana? Tunaelewana? Atahesabiwa alikolala hata kama ni mtoto wako. Lakini alikuja mgeni nyumbani kwako na akaondoka saa 11 ya alfajiri, karani wa sensa hajapita kwako, mtu huyu utamhesabu wewe, utamwambia acha taarifa zako kama hivi ambavyo tunawaelekeza. Chukua taarifa muhimu. Chukua taarifa muhimu kama pale kipeperushi kinavyokuelekeza. Hizi zitakusaidia yule mgeni. Mchukue taarifa hiyo muhimu, utamruhusu aondoke. Anataka kwenda huko tena. Hata anapiga. CCM oye! Sensa oye! Sensa kwa maendeleo, sensa oye! Kina mama oye! Kina baba oye! Tumeelewana? Watu waliolala ndani kwako usiku wa kuamkia siku ya sensa tarehe 23. Hiyo siku imeshatolewa ufafanuzi kwamba itakuwa siku ya mapumziko ili kila kaya ikae nyumbani kuhesabiwa. Kwa hivi kama kuna mgeni ataondoka kwako saa 12, chukua taarifa, na atakapofika Ubungo aseme mimi tayari nimehesabiwa nilikolala. Lakini pia kama kuna mgeni anatoka mkoani, alipanda basi tarehe 22 mpaka saa 6 usiku ikamkuta yuko Morogoro, akavuka Morogoro akafika Mbezi, hajakutana na karani wa sensa. Pale Mbezi atakutana na karani wa sensa atakaposhuka tu kwenye basi. Yeye atachukua taarifa zake na taarifa zake zote zitapokelewa pale. Usimhesabu nyumbani mtu ambaye hakulala usiku wa kuamkia sensa nyumbani mwako. Tafadhali jamani, usimhesabu. Sensa hii itawahesabu watu ambao walilala kwenye kaya usiku wa kuamkia sensa. Lakini kuna ugonjwa hatuwezi kuongea na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu siku ya sensa tarehe 22 ilipofika saa 4 usiku akapata malaria kali mtu, akapelekwa hospitali ya Sinza Palestina. Kwa hiyo huyo hatahesabika ndani mwako na usimhesabu. Karani wa sensa atakwenda kumhesabu huko huko kwenye hospitali ya Palestina. Tayari wameandaliwa, watamhesabu huko huko. Lakini kama kuna mgonjwa wa muda mrefu na yeye yuko hospitalini lakini hajiwezi, huyo atahesabiwa huko huko hospitalini kupitia wahudumu wa hospitali, kwa sababu unapompeleka mgonjwa hospitalini unachukua taarifa zake zote. Kwa hivi na unaacha namba ya simu wa ndugu ya karibu. Kwa hiyo wataandika yale yaliyomo kwenye taarifa za mgonjwa, lakini pia watapiga namba ya simu kama wataona kuna umuhimu wa maswali mengine ya kumsaidia karani wa sensa. Kwa hivi wote tuelewe hivyo. Na wale wazazi walioko hospitalini, kama mnamo saa 5 usiku tarehe 22 alijifungua mtoto na tarehe saa 6 na dakika 1 ikamkuta humo humo kwenye hospitali hajarudi nyumbani, basi yeye na mtoto wake watahesabiwa wote kwenye hospitali ambayo amejifungulia. Lakini pia kama kuna watoto wako mashuleni, kuna baadhi ya shule imewachukua watoto wa darasa la 7 na la 4, wale madarasa mitihani wako kwenye mabweni, hao watapitiwa huko huko kwenye mabweni yao na watahesabiwa kwenye dodoso maalum la makundi. Kama alivyoeleza mheshimiwa mwenzangu hapa, kuna wale watoto wa mitaani Wakati wa kutambua maeneo ya sensa, makarani wa sensa ambao watapitishwa na viongozi wetu wa serikali ya mtaa, watendaji wa kata, watapitishwa kutambua maeneo yao ya uandikishaji wa sensa. Huko watatambua kwamba eneo la darajani kwenye stendi ya Ubungo, daraja la Ubungo, kuna vijana kadhaa wanalala hapo usiku. Hao watawaendea kwa muda ambao wanaona watakuwa hapo. Kama ni saa 7 usiku, wataendewa hapo hapo na karani wa sensa na ulinzi, watahesabiwa katika maeneo hayo hayo. Serikali yetu imejipanga vizuri sana katika zoezi hili la sensa, lakini pia siku hiyo karani wa sensa kwanza atakuwa na vazi maalum, lakini pili atakuwa na kitambulisho chake, na tatu anaweza akaja na mtu yoyote kwenye serikali ambaye anatambulika. Kwa hivi tujihadhari na wauni hao, watakuwa na vazi maalumu na kitambulisho. Tunakuja sasa, karani wa sensa ameshafika ndani mwako, umeshamtambulisha wanakaya wako kuanzia mkuu wa kaya baba. Kama baba hayupo, mama anakuwa mkuu wa kaya. Na kama kuna familia ambayo zipo wajane, jamani, wao wenyewe ndio wanakuwa wakuu wa kaya wale wajane. Lakini kama kuna familia ambayo wazazi wote wawili hawapo, watoto wao wenyewe wanajijua nani ambaye anaelekeza mambo mbalimbali katika familia, huyo ndio atakuwa mkuu wa kaya na atatolea maelezo wenzie. Kwa hivi iondoke dhana kwamba mkuu wa kaya lazima awe baba au mama yoyote yule. Kama kuna kijana, vijana mko hapa, unaishi mwenyewe, una mke, una nini, umepanga kwenye chumba chako, mkuu wa kaya ndio wewe mwenyewe. Mhesabuaji utakayejihesabia utahesabiwa wewe kama wewe, dodoso lako utatoa maelezo yako yote. Ukishatoa, mkarani wa kuhesabu watu atayachukua. Baada ya kuhesabiwa nyumba yoyote, karani akisha hesabu wote, kama ni kaya, nyumba ni ya kupanga, ina vyumba 8, karani wa sensa ataingia chumba kwa chumba kuhesabu mpaka atakapomaliza. Akimaliza ataweka stika maalum ya sensa yenye tiki kuonyesha kwamba nyumba hiyo imehesabiwa. Tunaelewana? Na kama hajamaliza au kuna vyumba 4 amewakuta, vyumba viwili hakuwakuta, karani huyo atarudi tena. Sensa kitaifa ni siku moja, lakini kuna siku 10. Karani kama hajamaliza kazi yake, lazima ahakikishe kwamba amekamilisha ndani ya siku 10. Tunaelewana ndugu zangu? Wengine waliuliza, je, siku hiyo mimi siwezi kwenda hata sokoni? Hapana. Sensa ya mwaka huu hawatahesabu na makablasha yale kama kina sensa kina Mama Kisangi miaka 10 iliyopita, mzigo wa madude. Hapana, watakuja na kishkwambi au tablet au iPad kwa jina lingine. Akianza kukifungua atakiwasha, akikuwasha utaona maswali pale anayokuuliza. Je, umezaliwa lini? Una umri gani? Maswali yote yako pale. Lakini kikubwa, usifiche taarifa yoyote. Kama kuna mzee hajiwezi na huwezi kutaja umri wake, mwelekeze. Kabla ya kuhesabu watu wote, atawaomba kama kuna ziada au kama kuna mtu mmemsahau. Ubinadamu wote tunao. Unaweza ukawataja tena, utawataja watoto wenzio, mtoto wako mwenyewe utamsahau. Alilala akaamka kwenda shule, wewe umemsahau. Kwa hiyo ni lazima ukumbuke tena waliolala usiku huo. Serikali inataka kujua baada ya miaka 60 ya uhuru wa Tanzania tumeongezeka kwa kiasi gani, majumba yameongezeka, makazi ya watu yameongezeka kwa kiasi gani, lakini vituo vya afya, miundombinu ya barabara tumefanikiwa kwa kiasi gani. Na hapo pia itasaidia kujua hata upatikanaji wa madawa. Ndugu zangu, Sinza Palestina ile ilikuwa kituo kidogo tu cha afya huku kwetu, kutokana na idadi ya watu walioko katika wilaya yetu ya Ubungo, kile kilikuwa kituo cha afya. Sasa hivi Sinza imezidiwa. Sinza imezidiwa mpaka tunapata hospitali ya wilaya. Lakini Idadi ya dawa tunayogaiwa, tunagaiwa sensa 2012. Kwa maana hiyo kila Mtanzania ni lazima akubali kuhesabiwa. Usipohesabiwa, ukienda hospitali wewe unakunywa dawa za mwenzio, sio za kwako, kwa sababu ulikataa kuhesabiwa. Lakini mtakapohesabiwa utamsaidia Mheshimiwa Kitila Mkumbo na Mheshimiwa Mtemvu waweze kuyatamka majimbo yao kwa idadi ya watu walionao na kuomba fedha za serikali kulingana na idadi ya watu walionao. Na pia niwape salamu kubwa kwa waheshimiwa wenu wa bunge Kitila Mkumbo na Mtemvu. Saa yoyote na wao wana jambo lao, kwa wakimaliza wakitukuta bado watakuja hapa. Naomba muisaidie serikali ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia kwa kukubali kuhesabiwa. Wako watu wanaleta imani mbalimbali, lakini hakuna imani isiyotambua watu na idadi ya watu. Bajeti inaanzia nyumbani. Mheshimiwa ameongea hapa. Unaanzia nyumbani kwako kubajeti idadi ya chakula, idadi ya mavazi, una bajeti, kila kitu una bajeti. Sasa kwa nini serikali nayo si bajeti kwa wananchi wake? Bajeti inataka takwimu, na takwimu zinatakiwa zile zilizo sahihi. Ni lazima tutoe takwimu sahihi. Kingine, wahesabu watu siku hiyo wamekula kiapo cha kuto kutoa siri. Kwa maana hiyo, atakapoingia ndani kwako usimtarajie mhesabu watu huyo. Kwanza mtu mwenyewe utakuwa umjui pengine, na hata ukimjua usitegemee kwamba jambo hilo unaweza ukalikuta sehemu nyingine. Mtakuwa wawili, ni siri siri siri. Wamekula kiapo cha utii kwamba hawatotoa maelezo ya mtu yoyote. Kwa hiyo wananchi wote muwe huru kutoa taarifa zenu ili muweze kuhesabiwa siku ya sensa. Ndugu zangu, nimeongea vya kutosha, na washukuru sana.
Macho Media, thamani kwa wote.